Ya Nandi Samson Cherargei, viongozi hao wamesema kuwa yafaa madaktari hao kuyaheshimu maisha ya wagonjwa na kurejea kazini na kuruhusu viongozi wao wafanye mazungumzo na serikali kama njia moja ya kumaliza tofauti hizo. Adams Kipsanai, mbunge wa Keiyo Kaskazini, aliongeza kuwa masharti ambayo madaktari hao wametoa kwa serikali ni magumu ikizingatiwa kuwa kwa sasa uchumi wa nchi umeathirika.
Tafadhali turudi kwa negotiating table. Tusifanye wananchi wetu waumie. Tusifanye siasa na maisha ya wananchi. Mimi nataka niseme vile serikali inaendelea kuongea na sisi kama bunge tutachangia so that we can resolve medical strike na doctor strike crisis. Tunajua shida ni UHC, wale Universal Health Coverage interns. Serikali imekubali watatafutia hawa inaitwa stipend ama mshahara kidogo, na baada ya kupewa internship wakuwe absorbed kwa permanent and pensionable katika mahospitali zetu katika county.
Watoto wetu. Nyinyi mnajua vizuri ya kwamba uchumi ya Kenya ilikuwa na changamoto. Ndipo sasa Mheshimiwa Rais na serikali ya Kenya Kwanza inajaribu kuimprove on the economy. Kwa hivyo tunaomba nyinyi kwamba please don't erect unnecessary conditions to the government of Kenya. The people who are suffering are your brothers, your relatives, your mothers. Kindly find it in your hearts. Mutoke kwenye street na mrudi kwa hospitali ili watu wetu wapate matibabu na Kenya yetu iweze kwenda mbele.